Niaba ya wachezaji wenzake namna ambavyo wao kama wachezaji wapo tayari kwa mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu ya NBC kwa upande wao kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate. David, karibu na nafasi yako sasa.
Na, mambo vipi? Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri katika mchezo wetu wa kesho na tunatambua kesho haitakuwa mechi rahisi kwa sababu Fountain Gate tunawajua ni timu nzuri, na kama mwalimu alivyosema hapa wametoka kupoteza mechi ya kwanza, kwa hiyo tunatarajia upinzani wa hali ya juu, lakini sisi kama wachezaji tuko tayari kusikiza maelekezo ya mwalimu wetu ambao atatupa ili kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wetu wa kesho.
Sawa, maswali kwa
Wa Simba tunatambua mchezo hautakuwa rahisi, kwa hiyo sisi tunajua jinsi ya kuongea na tumeshaongea kama wachezaji, kwa kuwa klabu pia ina malengo yake na malengo ya klabu ni kushinda. Kwa hiyo sisi tunatambua kwamba kila mchezo unatakiwa tushinde, na ukizingatia kesho ni mchezo wa kwanza wa ligi, kwa hiyo lazima tuanze vizuri kama mwalimu alivyosema hapa. Kwa hiyo lazima tupambane na lazima tusikize maelekezo ya mwalimu, na kikubwa kama ulivyosema, mwalimu mpya, kwa hiyo kila kitu kinaweza kikawa kipya. Kwa hiyo kila mchezaji anatakiwa amuoneshe mwalimu ili aweze kupata nafasi.
Sawa, swali la pili kwa mchezaji.
Kikubwa sisi kama wachezaji hatutaki kurudia makosa kama tuliyofanya mwaka jana ya msimu uliopita. Ya kuna mechi ambazo tulipoteza pointi ambazo mchezo ulikuwepo ni kwetu kabisa, kuna tulikuwa tunajua kabisa hii mechi tunashinda, lakini mwisho wa siku hatukuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mwaka huu na msimu huu kidogo wachezaji kama sisi tumeongea pamoja na uongozi, lakini wachezaji kama wachezaji tumekubaliana kwamba sisi kila mechi kwetu ni kama fainali. Kwa hiyo tupo tayari kuipambania nembo ya Simba kwa kila mchezo.
Sawa, swali la mwisho kwa mchezaji.
Sisi kama nilivyosema mara kwanza, sisi kila mechi kwetu msimu huu ni kama fainali.
Pandisha kidogo juu.
Kwa hiyo tumejiandaa vizuri katika Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri katika msimu huu, na kama ulivyosema hapo, misimu minne tumekosa ubingwa, lakini viongozi wamejaribu kufanya maboresho na mwalimu pia yupo.
Sorry, one time.
Kwa hiyo nadhani msimu huu unaweza ukawa msimu wetu, kwa kuwa nguvu itakuwa kubwa na wachezaji tushaongea, kwa sababu haiwezekani misimu tena watano tukawa tunakosa ubingwa, itakuwa sio kizuri hasa kwa mashabiki wetu na wapenzi wetu. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba mashabiki wetu wawe pamoja nasi, watuunge mkono katika msimu wetu mpya huu ili tuweze kupata mafanikio kwa pamoja.
Nikushukuru sana.